Katika video hii tutakwenda kuangazia kuhusiana na kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kuelekea msimu ujao. Je, wataendelea kuwa bora kama ilivyokuwa kwa kocha Nasreddine Nabi au wataendelea kuimarika chini ya kocha huyu mpya Miguel Gamondi katika msimu ujao, au wataporomoka chini ya kocha mpya Miguel Gamondi katika kuelekea msimu ujao? Ungana nami mwanzo mpaka mwisho ili kuweza kujua undani wa taarifa hii. Naam, hapo jana Dar es Salaam Young Africans kupitia kwenye mkutano mkuu ambao ulifanyika katika viwanja vya Julius Kambarage Nyerere International Conference Center na kufanikiwa kutangaza kocha mkuu ambaye atakwenda kukiinua kikosi hichi cha Dar es Salaam Young Africans, na kocha huyo ni si mwingine bali ni Miguel Gamondi ambaye ni kocha kutoka taifa la Argentina na amekuwa na misimu mingi sana katika bara hili la Afrika. Amefundisha vilabu kadhaa ikiwemo Mamelodi kutoka South Africa, Wydad Casablanca kutoka Morocco, Esperance kutoka Tunisia, USM Alger kutoka Algeria na vilabu vingine ambavyo amefundisha katika bara hili la Afrika. Na mafanikio yake makubwa katika msimu wa mwaka 2020-2021 alifanikiwa kufika hatua ya fainali katika kombe la klabu bingwa barani Afrika, na mwaka 2019-2020 alifanikiwa pia kufika hatua ya fainali ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Na hizi ni current, ni mafanikio ambayo ni ya misimu hii ya karibuni. Sasa kocha huyu tunaweza kujiuliza kwamba ataenda kuongeza nini katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans ambacho kimekuwa bora zaidi katika msimu uliopita, na kikosi cha Dar es Salaam Young Africans hivi sasa wanafanya maboresho kadhaa na baadhi ya nyota wao wameshaachana nao ikiwemo Tuisila Kisinda, Bernard Morrison, Dickson Ambundo, Shaibu pamoja na wachezaji wengine ambao wamesema wataendelea kuwatoa. Sasa cha kujiuliza ni kwamba Dar es Salaam Young Africans katika msimu ujao itakuwa bora au itakuwa ni ubora wao utapungua chini ya kocha mpya. Sasa leo nimekuletea maoni ya mtangazaji kutoka mchambuzi wa michezo kutoka kituo kimoja cha television cha TV ambaye anajulikana kwa jina la Gwamaka Francis. Yeye kwa maoni yake anavyoona kwamba Yanga ya msimu ujao haitakuwa na ubora ule kama ilivyokuwa chini ya kocha Nasreddine Nabi. Mchambuzi Gwamaka anasema hivi, Yanga walikuwa bora chini ya kocha Nasreddine Nabi kwenye misimu miwili iliyopita, na kocha huyu ndiye aliyejenga Yanga katika ubora huu ambao sasa hivi wanao. Kocha mpya akifika katika timu yoyote ni lazima atatambulisha mifumo yake mipya na wachezaji na namna atakavyohitaji timu icheze, na inawezekana kuna wachezaji wasihitajike na kocha huyo kutokana na kuto kuendana na mifumo ya kocha huyo. Mchambuzi ameendelea kusema hivi, inaweza kupelekea timu kushindwa kuwa katika ubora ule ule na kupelekea kutopata matokeo mazuri mwanzoni mwa msimu ujao. Hivyo mashabiki wa Yanga wajiandae kutokana na mabadiliko hayo. Na hicho ndicho alichokisema mchambuzi huyo wa TVE ambaye anajulikana kwa jina la Gwamaka Francis, ambaye yeye kwa mtazamo wake anaona ujio wa kocha Miguel Gamondi unaweza kupelekea kuyumba kwa ubora wa Dar es Salaam Young Africans kutokana na kocha huyu ni mpya. Kwa hiyo lazima akija katika timu lazima ata introduce mifumo yake ambayo yeye anaona itafaa, na kuna baadhi ya wachezaji wataingia katika mifumo yake na kuna baadhi ya wachezaji hawata click katika mifumo yake. Kwa hiyo anaona ni kwamba kwa msimu ujao Dar es Salaam Young Africans wanaweza wakayumba kutokana na ujio wa kocha mpya, kwa sababu kocha Nasreddine Nabi ndiye ambaye ametengeneza timu katika ubora huo na yeye ndiyo aliplani kila kitu mpaka wachezaji hao. Kwa hiyo ujio wa kocha huyu Miguel Gamondi ni kwamba utapelekea kuyumba kwa Dar es Salaam Young Africans kutokana na kocha ni mpya, kwa hiyo atakuja na mifumo yake na kuna baadhi ya wachezaji ambao hawata click katika mifumo yake. Kwa hiyo ni vyema sana kwa wananchi kulijua hilo mapema, mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans kuelekea msimu ujao chini ya kocha huyo Miguel Gamondi. Na dondosha comment chini ya video hii kuhusiana na ujio wa kocha huyo, unaonaje kwamba Dar es Salaam Young Africans wataendelea kuwa bora katika msimu ujao au wataimarika zaidi au watateleka kutokana na ujio wa kocha huyo mpya. Lakini pia nikumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kama hujafanya hivyo. Pia unaweza kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii, kule Instagram tunatumia @onemaxtz, Facebook pia tunatumia @onemaxtz. Mpaka wakati mwingine, bye bye na asante sana, endeleeni kuwa hapa hapa OneMax Tz kwa update zaidi.